Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakano, upande shabu, upande chumo, kisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again, au sio bana? Na kwenye exclusive interview nipo na Rich Quellow, bila kumsahau Mrs. Rich Quellow, I mean Mama Imams, au sio bana? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuaje?
Fresh.
Mishe vipi?
Ah, baridi.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Ya, mishe zinaenda.
Ndio kabisa.
Ya, shem nakuaje?
Poa, niko poa.
Uko poa? Mishe vipi?
Ni nzuri tu.
Ya, mambo mengine yakoje?
Yako poa.
Familia inasemaje?
Familia iko poa.
Familia iko poa. Ya, nikija upande wako huku Mr. Nyampala, au sio bana? Kazi zako kwanza kwa sasa zinaendaje?
Ah, mdogo mdogo tu.
Mdogo mdogo.
Yeah.
Ya, sasa hivi mafans wako wengi wanalalamika kusema kwamba Mr. Rich Quellow upo kimya sana. Shida inatokana nini hasa?
Ah, changamoto za kikazi tu.
Changamoto za kikazi.
Yeah.
Ya, ni siri ipi ambayo imejificha katikati ya ukimya wa Rich Quellow na muziki anaofanya?
Hamna siri yoyote ile.
Hamna siri yoyote ile.
Hamna kabisa.
Ya. Ila umepotea kidogo kwenye game mzee, umepotea kwenye tasnia ya game ya hapa. Shida inakuwa nini hasa? Tuweke wazi.
Hamna, bado niko kimya tu.
Upo kimya.
Sema kidogo mameneja wanafeli.
Na manager anafeli.
Yeah.
Kwa ambao wanakufelisha na management.
Ndio.
Ya, ila ukipata management unaamini utarudi tena kwenye ubora wako.
Mimi kwenye ubora nipo, sema tu mambo yanafeli kidogo kufuatana na changamoto za kikazi. Wasimamizi kidogo mambo yanayumba.
Ya.
Yeah.
Ya, ila mambo yakikaa poa utakuwa fresh.
Kabisa amini.
Ya, tukija kwa upande wako huku Mama Imam, sio bana? Ya, mume wako anatuambia kidogo wanaomfelisha kwenye game yake ya muziki ni mameneja. Ya, wewe unawaambia nini mameneja ambao wanamsupport mume wako lakini wanakaa wanamfelisha?
Labda na wewe anafeli huko aliko. Ndio maana wanamfelisha mume wangu, lakini muda si punde ataingia kwenye kazi.
Ataingia kwenye kazi. Ya, unaweza ukatuambia ni ukimya gani ambao ulisababisha Rich Quellow akawa kimya sana, tukiachana kwanza na mambo ya management?
Sio kimya sana kwa sababu ya hivyo, ni meneja tu ndio amesababisha yeye kuwa kimya.
Yeah. Lakini mazoezi mpaka muda anafanya
Mazoezi kila siku anafanya kabisa.
kila siku,
Kila siku asubuhi.
au sio bwana? Yeah, kila siku asubuhi anafanya mazoezi. Mama, kila siku zote waga nakutaga ni mtu ambaye huwa ana furaha tu. Ipi siri ya mafanikio yako?
Furaha lazima iwepo, sasa ninune ya nini? Mimi na furaha kila siku tu.
Yeah. Yeah, Imam sina anaendeleaje?
Mamsi yuko poa.
Imam yuko poa. Ya, kwa sasa hivi ameshaanza kuongea ongea nini, kutembea au vipi?
Anatembea, anaongea, kila kitu yani anajua sasa hivi.
Au sio? Ya, na kidogo tukija kukuangalia tunaona mambo sio mabaya, au sio bana? Naona kama vile tunatarajia tarajia, au sio?
Mnatarajia kupata mwingine.
Tunatarajia kupata mwingine. Sasa hivi uko mjamzito.
Wewe unaiona kabisa.
Tunachezea kwenye miezi mingapi?
Hapana, siwezi nikakwambia.
Huwezi kuniambia. Kweli kabisa.
Kabisa.
Au sio? Ya, tukija kwa upande wako ku Mr. Nyampala, au sio bwana? Naona kidogo mambo sio mabaya kwa shemle letu. Kwanza hongera sana.
Asante.
Ya. Kwa sasa hivi nachezea kwenye miezi mingapi?
Sifahamu.
Haufahamu.
Yeah.
Unafilije sasa kufahamu mambo ya ambayo yanaendelea kwa mke wako?
Ah, sifahamu tu, sio kila kitu ya kuweka kwenye media.
Kila kitu ya kwenye media.
Yeah.
Ya, okay, na pia tungetaka tujue, au sio bwana? Sasa hivi tunaona mama mtu kidogo aishakuwa poa, na vipi kuhusiana na upande wa pili kule?
Ah, kule bado.
Kule bado.
Bado.
Ya, ila huku tayari mambo yameshakuwa poa. Kwa kule tutarajia ama vipi?
Hamtarajii tu ila hapana sasa hivi.
Tutarajia, lakini hapana muda huu. Ya, sasa hivi tunasikia kwamba penzi lenu limekufa, au sio bwana? Inakuwaje unatuambia tutarajia wakati wengi wanafahamu penzi lenu tayari limeshakufa?
Achana nazo sikupe shida.
Au ni propaganda tu za mitaani?
Achana nazo sikupe shida.
Ah, utuweke wazi. So mimi ambazo haziwezi kunipa shida, mashabiki ndo zinawapa shida. Ndio maana nimekuja hapa kuuliza ili mashabiki tu usiwache nje panda, au sio bana? Mashabiki waelewe kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa.
Mambo ya mtaani tu.
Mambo ya mtaani. Lakini wewe na Mama Lilian mko poa.
Yeah. Ni poa tu, si mzazi mwenzangu.
Mzazi mwenzako. Ah, tunazungumzia kuhusiana na kimahusiano.
Achana nayo.
Tuachana naye.
Achana nayo.
Ah, so hapana, mimi nataka hapo hapo siku zote anakuambia wambea mtaani Mungu atalani, na sisi tayari tumeshalaaniwa. Ismakani siku zote mtaani naambiwa mimi ni mbea mbea, na hapa nakuja kuonesha umbea wangu, au sio bana? Sisi tungetaka utuweke wazi. Mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia, wanatamani kujua ukweli ambao umejificha kuhusiana na Rich Quellow pamoja na Mama Lilian. Tunataka kila kitu tuweke wazi.
Hamna chochote kile cha kuweka.
Hakuna chochote wazi. Ila kwa sasa mko poa.
Tuko poa tu.
Mahusiano yako poa kabisa. Upo naye kimahusiano?
Nipo naye.
Ya, upo naye. Kwa zile propaganda za kusema kwamba Mama Lilian au Huba au Rich Quellow ameshaachana naye nini, hizo zilikuwa ni skendo tu za mtaani.
Sifahamu. Siwezi nikafahamu kuhusu hilo.
Hawezi kufahamu kuhusu. Lakini ukweli uliopo upo naye kwa sasa.
Yeah. Kawaida.
Kwa sasa upo naye.
Kawaida.
So tujibu kawaida, tujibu jibu ambalo linaridhisha mashabiki, au sio bana? Jibu ambalo linaridhisha mashabiki. Wewe tuambie tu ya kwa sasa hivi mimi na yeye tupo naye kimahusiano, au sio bana?
Hapa ni mahusiano, kwani tumeanza kutongozana leo? Mimi niko naye vizuri tu.
Mko naye vizuri. Mzazi mwenzako.
Yeah.
Kwa kule suni hivi na tutarajie.
Amna.
Au Lilian bado hajaanza kutembea?
Bado bado.
Unasubiri aanze kutembea.
Sijawa nayo mahesabu.
Ila akitembea tu tunapachika lingine.
Sijawa nayo mahesabu.
Kwa nini sasa?
Sijawa nayo mahesabu tu.
Unajua na mahesabu. Au sio?
Yeah.
Ya tukija kwa upande wako huku mama mtu, au sio bana? Kidogo naona kama vile furaha furaha inaanza kukupotea. Ila mimi waga siku zote ni mbele, lazima na upande wa pili huku pia niulizie, au sio bana? Ya tungetaka tujue kutoka kwako. Ya sasa hivi tunakuona kidogo na unatarajia, au sio bana? Na bi mdogo wako Uba naye mtoto wake kidogo anazidi kukua. Vipi kuhusiana na swala zima la mahusiano ya mume wako na Uba?
Usiniulize mimi hayo kabisa.
Nisimuulize, nisikuulize.
Yaani hayanihusu.
Wa kumuuliza nani? Haya kuhusu. Yanamhusu nani? Yanamhusu nani?
Yanamhusu mwenye nayo, mimi hayanihusu, mimi siwezi nikajua.
Yeah. Hivi ikitokea hizi siku za usoni hapo unakuja kusikia kwamba kule nako tayari Rich Quello ameshasababisha tukio lingine, au sio bana? Tayari naye kashawekelea msumari. Utapokeaje hizo taarifa?
Kawaida tu kama nilivyopokea za mwanzo.
Ule kama kawaida tu.
Kawaida.
Ya, ila kidogo utaumia.
Sasa nitaumia kwa nini? Wakati ni mwenzangu.
Mwenzako ya. Wanasemaga siku zote mkiwa kwenye nyumba mnatakiwa mpendane. Au sio bwana? Mtu na dada yake.
Mtu na dada yake.
Au sio? Ya, nikija kwa upande wako Mr. Nyampala, au sio bana? Naona kidogo mama mtu huko amekupa piga hapo, anakuambia hata kule ukisababisha kwake huku hakutakuwa unyama wote, yani hakutakuwa noma, au sio bana? Ya, si ungetaka utuweke wazi sasa hivi maana ni vitu ambavyo kwa sasa tunasikia mama Lilian anajiita Singomaza, au sio? Anajiita Singomaza. Wewe taarifa hizo uzipata anajiita Singomaza ulizipokeaje?
Chukulia kawaida tu kwa sababu hilo jina lenyewe hajajipachika mwenyewe, bali ni jina ambalo walikuwepo wanatengeneza wimbo tu.
Walikuwa wanatengeneza wimbo.
Yeah, ni jina la wimbo.
Ya, lakini sasa hivi tunaona tukiachana kwanza na maisha ya wimbo, au sio? Maisha ya mziki. Hata kwenye maisha yake walisia watu wanapenda kumuita Singomaza. Wewe baada ya kupata hizi taarifa kwamba anaitwa Singomaza, ulizipokeaje hizo taarifa?
Si ni mambo ya kawaida, mwenyewe si yuko nyumbani kwao. Lazima ajiite Singomaza.
Ajiite Singomaza.
Yuko nyumbani kwao.
Yeah. Yule pale ni Singomaza.
Yeah.
Yeah, lakini kuna mida fulani hivi anakuwa na Mnyamwezi.
Sijui.
Unashindaje kujua wakati ndo Mnyamwezi mwenyewe tunayemzungumzia?
Hamna, mara moja moja sio mbaya, lakini sio zaidi sana.
Yeah.
Yeah.
Mara mwisho kuongea na Mama Lilian ilikuwa lini?
Sikumbuki.
Haukumbuki. Kwa nini haukumbuki?
Sikumbuki tu.
Ishapita mawiki au miezi au mwaka?
Siwezi kukumbuka tu hivyo. Wewe unaweza ukaniambia jana unajua kila sehemu ambayo ulitembelea
Yeah, of course.
na masaa.
Yeah.
Lakini mimi sikumbuki.
Wewe hukumbuki.
Yeah.
Yeah, ila unazidi kuwasiliana naye.
Nawasiliana naye tu kawaida.
Yeah. Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida. Mimi naitwa Smakano, pande shabo pande chumo kisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again, na kwenye exclusive interview niko na Mr. Nyampala, I mean Rich Quello Mwana Lodge, bila kumsahau Mrs. Rich Quello ambaye anafahamika kama Mama Emamsi, au sio bana? Na taarifa iliyopo kwa sasa hivi ni swala zima la Rich Quello kutarajia, ikiwa inamaanisha kwamba Mama Emamsi tayari wenyewe mnaona, sio mpaka mimi mwenyewe nizungumze sana, au sio bana? Kama mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Yeah, na taarifa ambazo sasa hivi zilizopo mtaani, au sio? Pamoja na katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala zima la mahusiano ya Ashanti pamoja na Sadi Brown. Ashanti anamtolea nje Sadi Brown, lakini mpaka muda huu Sadi Brown anazidi kujilia kwa Ashanti. Swala hilo unalizungumziaje?
Mambo hayanihusu, siwezi nikayafahamu.
Au sio kafahamu? Wala huwezi kuyazungumzia.
Yeah. Alicha hivyo siyafahamu tu.
Unafahamu.
Yeah.
Yaani swala ambalo sasa hivi linatikiza sana katika mitandao ya kijamii.
Bado sijasikia hizo skendo.
Hizo scan bado hujazipata. Ya, na imefikia stage Sadi Brown ameamua kumtolea Ashanti nyimbo inayokwenda kwa jina la Ashanti, au sio bwana? Ni kuonesha jinsi gani jamaa amedata kwa Ashanti. Ya baada ya mwanaume mwenzako kutoa ngoma ya kumwimbia mwanamke, ila kwa mwanamke bado anazidi kumtolea nje. Swala hilo wewe unaweza kulizungumziaje?
Mambo ya kawaida tu, unaweza ukachukulia kwamba ni mambo ya serious, lakini kwenda kuna kitu anatengeneza.
Labda huenda kuna kitu anatengeneza.
Yeah, inawezekana.
Yeah. Okay. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia mdau.
Nawapenda sana.
Unawapenda sana, au sio? Ya, nikija kwa upande wako huku Mama Imam, au sio bwana? Ya, ningetaka utume neno lolote lile kwa dada yako au tunaweza kusema mdogo wako, au sio bwana? I mean Mama Lilian, nikiwa namzungumzia Uba pamoja na mashabiki wa mume wako na mashabiki wa Alexander TV.
Cha kwanza msalimu tu mwanangu, ampe hai. Cha pili sio dada yangu, mimi ndo dada yake.
Lilian. Wewe ndo dada yake. Yeah. Na neno la mwisho kuhusiana na mashabiki wa mume wako.
Wazidi tu kumsapoti mume wangu.
Yeah. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV.
Nawapenda.
Unawapenda. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano, pande shabu pande chubo kisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na kwenye exclusive interview nilikuwa na Rich Quello, bila kumsahau mama Emamsi, I mean Mrs. Rich Quello. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakometisha zaidi. Behind camera nipo na director Zege. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.